Jina la Yesu Kristo. Ninaombea apple. Apple ni tunda la upendo. Upendo, upendo. Ndoa ni upendo. Kwa jina la Yesu. Kama kwenye familia hakunaga ndoa, mimi natangaza ndoa kwa jina la Yesu. Kama hakunaga ndoa, kama hakunaga harusi, kama hakunaga sherehe, kama hakunaga sherehe, unaona hiyo?
Hapana.
Si unaona hiyo?
Hamna.
Yaani unaweza kuona mtu anahangaika kwenye ndoa, kumbe tatizo ni kwamba kuna mizimu haitaki kuolewa. Kwanza mizimu haipendagi ndoa.
Hakuna.
Tunaelewana? Unasikia?
Watoto wa kike wote hakuna kuolewa.
Unasikia?
Kaka zao wamefunga ndoa, kwa nini wafunge ndoa? Hakuna.
Unasikia?
Mimi babu yao sitaki.
Unasikia babu?
Sitaki.
Jamani, mnakubali pendekezo la babu? Mnakubali pendekezo la babu? Haleluya. Yaani sikia nikwambie, kama kuna kitu mizimu uwaga haitaki ni ndoa, ndoa. Haleluya.
Nimewaruhusu kaka zake wafunge ndoa, wote mfunga ndoa.
Iko hivi.
Hawa kike
Unaweza kuteseka katika maisha yako.
hapana hawa.
Unajiuliza, mume wangu kwa nini hanitaki? Kwa nini sifunge ndoa? Kuna mizimu ambayo imekufunga usiolewe. Sasa ninapoombea apple, apple ni tunda la upendo, ndoa. Lazima mtu aolewe hapa. Haleluya. Sema lazima mtu aolewe hapa. Sema lazima mtu aolewe hapa. Sema lazima mtu aolewe hapa kwa jina la Yesu. Yes. Sasa unaona hii? Lazima ndoa hiyo, yani ina maana hapa tayari unapoila wewe na unampa mume wako anakula naye tayari, sema tayari. Anakuwa anafikiria fikiria ndoa. Sasa wewe babu, sasa hivi wewe na kumaliza.
Uniache tu.
Hapana sikuachi.
Hawa watoto wa kike, wajukuu zangu wa kike sitaki wafunge ndoa kwa sababu kaka zao ni maruhusu wote wamefunga ndoa wawili.
Sasa
Hawa wa kike, huyu ndo mtoto kwa yule mama binti wa kwanza wa kike. Sasa akifunga ndoa atafungulia mlango wa ndoa. Wadogo zake wamezalishwa tu wako nyumbani. Sasa inakuwaje afunge ndoa?
Sawa.
Mimi babu sitaki. Afunge ndoa?
Sasa jamani, babu na Yesu nani mwenye kauli?
Hapana hiyo.
Babu na Yesu nani mwenye kauli? Apigwe asipigwe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jesus, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Sema lazima mtu afunge ndoa hapa. Sema lazima mtu afunge ndoa hapa. Amka mwanangu, amka mwanangu. Amka mwanangu. Amka. Amka na mwanangu. Sema asante Yesu. Sema lazima tafunga ndoa. Sema lazima nitafunga ndoa kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana mwanangu. Sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Weka sadaka yako hapa. Yes, sadaka ya ukombozi pamoja na tunda lako. Nalibariki kwa jina la Yesu Kristo. Anapolila litunda Baba, tunda ya ndoa ikae ndani ya maisha yake, akafanikiwa kufunga ndoa kwa jina la Yesu. Maana ndoa ni baraka. Ninaachilia baraka ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Anapokula Baba mume wake, upendo kaingie ndani yake, familia ikawe na amani kwa jina la Yesu. Atakapokula Bwana, mizimu yote ikaangamie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama Adam alivyokula tunda dunia ikaingia mahali pabaya, Baba ndivyo Bwana anapokula tunda hii, ukombozi katika familia yake. Yesu alikuja na mkate, watu walipokula ndio ukombozi wa dunia. Na mimi natangaza anapokula tunda hii ndio ukombozi wa ndoa yake na familia kwa jina la Yesu. Amen. Shika. Barikiwe sana mwanangu. Ule wewe na mume wako. Usilie tena, anza kuamini. Furahi kwa sababu ndoa inakuja hiyo. Nawaambieni hapa mtaona wataleta waume zao hapa. Naomba nyosha mkono kwa ajili ya mkono. Tunda la upendo. Kwanza ninaongeza upendo kwa mume wake na kwa mke wake mwenyewe. Bwana majeshi anapokula hili tunda, kama ndoa ilikuwa haipo kwenye familia yao iwepo. Kama hata alikuwa amesema kwamba hawatafunga ndoa, Baba anapokula tunda hili Bwana Baba wakafunge ndoa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kama mtume, ndoa ni lazima. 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 Ndoa ni lazima kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoa ni lazima. Ndoa ni lazima. Ndoa ni lazima. Unasikia? Unasikia hivyo? Mnaona? Unaweza kuona kwamba nyuma ya kila tatizo kuna nini? Unaweza kuona mtu kwamba huyu hafungi ndoa, tatizo kuna roho imekaa ndani, haitaki huyu binti kufunga ndoa.
Haleluya. Ndoa, natangaza ndoa ni lazima. Haleluya. Ndoa ni lazima. Pende usipopenda, ndoa ni lazima. Leta na sadaka. Naambatanisha.